Itwayo leo na wakati kama huu na nafasi kama hii ambayo Mungu ametupatia ni kwa upendeleo. Mimi wanasema hili neno wapendwa lingebadilishwa likaitwa wapendelewa, sababu yale mambo ambayo Mungu anafanya kwa wanadamu si kwamba yamekustahili vile. Daudi anasema mwanadamu ni nani hata umkumbuke? Na kama Bwana angaliyahesabu maovu ya mwanadamu, hakuna mtu ambaye angeweza kusimama mbele zake. Kwa hivyo tuko mbele zake kwa sababu ya neema, kwa sababu ya rehema. Yaani Mungu anapokuangalia, anapotaka kutimiza makusudi yake katika maisha yako, kwanza anaketi kwenye kiti chake cha rehema, alafu akufunike na rehema zake, ili asiuone uovu wako, akutendee kile anataka kufanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa rehema hizi za Mungu usizifanyie mchezo ukazichukua za kawaida. Kuna wakati atainuka kwa kiti cha rehema akalie kiti cha hukumu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akikikalia kiti cha hukumu, ule uungu wake, ule wema wake, zile fadhili zake utazitafuta, utazikosa. Maana sasa utakuwa ni mwisho wa kila kitu. Kilichosalia sasa ni kuvuna mavuno yake, ayaweke ghalani, alafu yale makapi ayatupe motoni. Ni ombi langu kwamba usiwe kanisani kwa miaka mingi, mwisho ukawa makapi. Haleluya.
Amen.
Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Na timu yetu ya mwaka huu ni kuyajenga upya madhabahu. Na tunapoyajenga upya madhabahu, mchungaji alisema tuko na mawe 12 ya kuyajenga upya madhabahu ya Bwana yaliyovunjika. Mawe haya 12 ni hesabu ya kabila 12 za Israeli, kama alivyofanya Eliya wakati wale manabii wa Baali walipoivunja madhabahu ya Bwana na wakaichafua, kisha wakamuinulia Baali madhabahu. Baadaye wakiwa wanaendelea kumtumikia Baali, Eliya akataka kuwadhibitishia ya kwamba Mungu mnayemtumikia siye, lakini Mungu huyu mliyevunja madhabahu yake, huyo ndiye Mungu wa kutumikia. Sasa alipoyajenga yale madhabahu ya Bwana kwa mawe 12 ya Israeli, kwa kabila 12 za Israeli, kisha akamuita Bwana kwa yale madhabahu, Mungu wa Israeli alishuka na akawajibu la moto na akawaondolea mashaka waliokuwa wanamtumikia Baali, maana walikuwa na shaka ndani yao, wakisitasita kwa njia mbili. Mara leo wako kanisani kwa hekalu la Bwana, kesho unawakuta wakipigiwa ramli kwenye nyumba au kwenye madhabahu za Baali, wakitafutiwa mambo yao na kusuluhishiwa mambo yao. Kwa hivyo hawakuwa na msimamo kamili. Kwa Baali hawakuwa 100% na kwa Mungu hawakuwa 100%. Lakini baada ya Eliya kuwadhibitishia Mungu waliye naye, sasa wakamtumikia Mungu wa Israeli. Nao mawe haya 12 mchungaji ameliweka la kwanza ambalo ni maombi, na hii ndiyo tunaendelea nayo. Nashukuru Mungu kwa sababu utangulizi wa asubuhi alikuwa bado ameshikilia kwamba ni vizuri kuomba, na Roho Mtakatifu wa Mungu anakusudia mema, ana mpango mzuri na sisi. Kuna vifungo vitafunguka, kuna kamba zitakatika, kuna ngome zitavunjwa na kuna nira zitaondoka, endapo watu watajitia katika moyo wa kumtafuta Bwana na kuomba kwa bidii.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nao katika jiwe hili la maombi, kwanza nataka nitangulie kuuliza swali, maana huenda Kuna uwezekano mkubwa wa kwamba watu hawajajua maombi ni kitu gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi sio kupiga kelele. Maombi sio kupayuka.
Mm.
Kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili, hebu nisomee kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 7. Nikuwekee msingi tu hapa. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 7. Somea mstari hapa.
Nasoma. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Basi kwani maombi ni nini? Maombi ni sehemu ya mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika mawasiliano, wakati umeenda mbele zake kuomba, yaani mawasiliano maana yake ni kwamba wewe utaomba na yeye azungumze.
Mm.
Wangapi tuko pamoja kanisani?
Amen.
Nimeanza kama ambaye sianzi, lakini najaribu kutafutia msingi ili nikupatie kile Bwana ameweka ndani ya moyo wangu.
Mm. Amen.
Maombi ni mawasiliano ya mtu na Mungu. Na wakati umepeleka maombi yako kwa Bwana au wakati unaomba, tarajio lako ni kwamba Bwana akujibu.
Amen.
Ila sasa kabla Mungu umpe nafasi ya kukujibu, kwanza umemruhusu azungumze na wewe.
Mhm.
Kwa sababu wakati umeomba au wakati unaomba, Mungu anasikiliza maombi yako, anaiona haja ya moyo wako. Yesu akasema, ninaijua haja yenu hata kabla hamjaomba.
Mm.
Najua mnachokihitaji. Ila sasa mwanadamu hujakufelia hapa kwamba ameomba, amemsikizisha Mungu maneno yake, ila hajamruhusu Mungu naye kuzungumza na yeye, kwa sababu mko katika mawasiliano.
Mm.
Wakati umeomba, umewasilisha mahitaji yako na maombi yako kwa Bwana, ni vizuri na yeye kumpa muda umsikilize anenapo, kwa sababu kuna kile Mungu anataka ufanye, kuna kile anataka kwako, kuna vile anataka ukae, kuna vile anataka uishi, ili atimize mapenzi yake na kujibu maombi yako uliyompa. Kuna vile anataka ukae.